Alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu mgeni rasmi, walimu, wazazi na wanafunzi wenzetu, sisi ni wanafunzi wa darasa la sita, tumesimama hapa mbele yenu kuwatakia ngojera. Hodi hodi twaingia, vijana wenye nidhamu, ngojera kwa tabia yenye ujumbe muhimu. Nyote mliohudhuria kusikiliza jukumu, karibu wageni wetu mahafali kuyaona. Kabla ya kuendelea kuwapa yalo moyoni, yapasa kusalimia kila alo kiwanjani. Salamu kuitikia ndio wajibu wa dini. Assalamu alaikum, jamii Islamia. Wazazi na walezi, naomba niwashauri muwalete wanafunzi waelimike vizuri, wanafanya kwa kazi, walimu wetu ngangari. Elimu bila mipaka yapatikana imani. Wewe nakuhurumia, bado upo kwenye ndoto, kwani haujasikia ada ya hapa mzito? Mwaka unapoishia unapoteza mapato. Serikali wana shule, tena elimu ni bure. Hakuna asiyejua Mafia Imani kiboko, walimu walobobea, A kwao ndio soko, darasani kuingia, kudoji kwao ni mwiko. Elimu bila mipaka yapatikana imani. Si imani peke yake yenye kufaulu sana, tutasoma kwa makeke, A zitapatikana, ila hata ada yake hatuwezi lipa tena. Serikali wana shule, tena elimu ni bure. Mbona huna tumaini, huruma na kuonea? Shule yetu ya Imani, malezi hujitolea, na tunakula shuleni, chakula bora sikia. Elimu bila mipaka yapatikana imani. Imani hilo ni jina, hata mimi nalijua, na walimu kupambana hapa hawajaanzia. Shule zote tunasoma, mtaala uliosalia, serikali wana shule, tena elimu ni bure. Shule ina maadili tena ya Kiislamia, ni nguzo iliyo mahiri kwa watoto wanaokua. Kiingereza ndio dili, hakuna asiyejua. Elimu bila mipaka yapatikana imani. Suala la Kiingereza na mimi nalitaka, nawaona wateleza kuongea basi shaka. Hebu naomba eleza kipi kinachofanyika, kuongea kwa mapozi na ufaulu kupanda. Basi utege sikio nipate kukuambia, walimu huenda mbio darasani kuingia. Kiingereza ndo kioo cha masomo kuyajua. Kiingereza utajua tena utajivunia. Umenipa ufumbuzi, wazo zuri lanijia. Nitamuomba mzazi ada aje nilipia, na sitofanya ajizi, masomo kujisomea. Imani ndo kimbilio, elimu bora yatoa. Sasa sote kwa pamoja, wazazi twawaombeni, mupambane kwa umoja, tuje kusoma Imani. Tutasoma kwa pamoja, tufaulu kwa yakini. Imani ndo kimbilio, elimu bora yatoa. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngonjera sita wakitoka kwa mikogo namna hiyo. Jazakallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
نحن تلاميذ صف الثالث وقفنا أمامكم لنقدم عرض زيارة المريضة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. صباح الخير.
صباح النور، كيف حالك؟
بخير والحمد لله. هل تعرف أن نزيفة مريضة جدا؟
لا أعرف. منذ متى؟
منذ الأسبوع الماضي.
أين هي الآن؟
هي في المستشفى.
هيا نذهب لنزورها.
السلام عليكم.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Kaifa haluki?
Ana bikhair kalila.
Shafakillah, la ba'sa tahuru insha Allah.
As'alullahu al-azim rabbul arshil azim an yashfiyaki. Amin. Jazakunna Allaha khaira, ziyaratukunna as'adani kathiran. Nahnu asdiqauki ji'ni linad'u laki bishifai al-ajila. Amin. Nahnu nadhhab fi amanillah. عند زيارة المريض فيها آداب وسنن مستحبة من رسول الله صلى الله عليه وسلم. الأول إلقاء السلام والدعاء على المريض. الثاني إدخال السرور على القلب.
الثالث الجلوس بقدر حاجة فقط. الأربع اختيار المناسبة لزيارة.
الخامس تذكيره بالصبر والرضا. السادس الدعاء عند الانصراف. وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Our big day, our big day, our big day, you are welcome to our big day, our dear moms and dad. You are welcome to our big day, our big day, our big day. You are welcome to our big day, our dear moms and dad.